Kwa siku ya tatu mfululizo, mji wa Zanzibar umeendelea kugubikwa na milipuko ya mabomu ya machozi kufuatia baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa ni wafuasi wa Jumuiya ya Uamsho kuanzisha vurugu mara baada ya kumalizika kwa sala ya Ijumaa katika msikiti wa Mbuyuni. Muniri Zakaria anaarifu zaidi kutoka Zanzibar.
Hali hiyo imesababisha kuendelea kudorora kwa shughuli mbalimbali ikiwemo biashara, watoto kushindwa kuendelea na masomo, barabara kuwekewa vizuizi, huku kukiwa hakuna dalili yoyote ya kupatikana kwa kiongozi wa Jumuiya ya Uamsho Sheikh Farid Hadi ambaye ametoweka siku ya Jumanne wiki hii katika mazingira ya kutatanisha. Channel 10 imefanikiwa kuzungumza na dereva aliyekuwa na Sheikh Farid muda mfupi kabla ya kupotea katika mazingira ya kutatanisha katika eneo la Mazizini, ambapo inasemekana alikwenda katika kituo cha kuuzia umeme kabla ya kupigiwa simu na watu wasiojulikana na kwenda kupanda katika gari yao na kutoweka kusikojulikana hadi hivi sasa.
Kuanzia saa 2 nilipomaliza kuna umeme kupelekea kwake, nikamsubiria yeye pale pale, nikarudi akuniambia nimsubirie kuanzia saa 2. Nikakaa pale kuanzia saa 2 mpaka saa 8:30 ndio nilipoondoka. Kila nikimpigia simu muda wote wanampigia simu yeye hapatikani simu yake.
Mapema akiwahutubia waumini wa dini ya Kiislamu katika msikiti wa Mbuyuni muda mfupi baada ya kumalizika kwa swala ya Ijumaa, kiongozi mwandamizi wa Jumuiya ya Uamsho Sheikh Azan Hamdan amesema wanatarajia kutoa tamko rasmi kuhusu hatua watakayoichukua endapo Sheikh Farid hatopatikana hadi ifikapo Jumamosi saa 10 za jioni.
Tunakutana kila baada ya muda na tumeweka kwamba muda wetu wa limit utakuwa ni kesho, ili tunataka kwamba kesho tutatoa statement ya wazi, tutachukua hatua gani nyingine ya ziada, kama kuvifikisha hivi vyombo vingine vya ziada mbali ya vile vyombo vya ndani ya nchi.
Maeneo mbalimbali yametawaliwa na vurugu za hapa na pale ambazo zilikuwa zikidhibitiwa na jeshi la polisi, huku ulinzi ukiimarishwa katika maeneo yaliyochomwa moto tangu kuanza kwa vurugu hizo. Hali ya wasiwasi imetanda miongoni mwa wananchi wa Zanzibar ambao wameathirika kwa kiasi kikubwa na vurugu hizo, hasa wafanyabiashara, wanafunzi pamoja na wajasiriamali. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.
Asante sana Muniri Zakaria kwa taarifa hiyo kutoka Zanzibar. Ya sheria, tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamesikitishwa na kulaani vurugu hizo za kidini zinazofanywa na kundi la watu wachache walioamua kuchukua sheria mkononi na kutishia usalama wa nchi kwa maslahi yao binafsi. Aidha, wamesema serikali ina wajibu wa kulinda usalama wa raia wake wote kwa usawa bila kujali rangi, ukabila pamoja na itikadi au imani za kidini.
Kwa sababu swala ni swala la kikatiba, mimi hilo nalishabikia kwamba ni jema na watu tulishazoea kila mtu aabudu kulingana na imani zake, lakini sasa kwa mwenendo huu watu wanaanza sasa kupata hofu.
Hakuna mtu anayeruhusiwa kuchukua, kuharibu au kufanya jambo lingine lolote ile kwa mwenzake kinyume na taratibu za sheria. Sasa tunaona kwamba watu sasa hivi wanaamua kwamba wanachukua mali za watu wengine kwa nguvu, wanavamia nyumba za watu kwa nguvu.
Sasa kila kitu tutasema tunawaachia polisi, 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 lakini si kweli. Polisi anategemea amri kutoka kwa hao viongozi. Ndio maana mambo mengine yanayotokea kama haya. Haya, kama kweli tungekuwa kama mwanzo, watu kama hawa kipindi cha Nyerere hawakuwepo kwanza.
Kutoka Dar es Salaam, Fauzia Yusuf, Channel 10.